وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه الجليلة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من دعا إلى ربه وأناب، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحساب. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الحق سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيها المسلمون، tumejumuika katika nyumba tukufu hii ya Allah Subhanahu leo tukiwa katika Ijumaa ya mwisho ya mwaka wa Hijria 1442, mwaka 1442 tangu Mtume sallallahu alayhi wasallam ahame katika hijra tukufu kutoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina. Hii ndiyo historia yetu sisi Waislamu, na hapa ndipo tulipofikia tangu zama alipogura Mtume alayhi salatu wasalam kutoka mji mtukufu wa Makka kuelekea mji mtukufu wa Madina. Miaka hii inapomalizika, baada ya masiku machache tunafungua kurasa nyingine katika hisabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio ametuwekea hisabu hizi. Kajalia katika maisha ya Muislamu kuna kalenda iliyo na miezi 12. Miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetufundisha hayo, na yeye kadhalika aliyetukuka ndiye aliyetufundisha kwamba amejalia alama zilizomo katika ulimwengu huu, jua na mwezi, usiku na mchana, kwa sababu ya mwanadamu kutafakari, kwa sababu ya mwanadamu kupata uzundusho na kupata kuelewa mwanadamu huyu alama hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni nini. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liman liulil albab. Katika mabadiliko ya usiku na mchana na katika kuumbwa mbingu na ardhi muna ndani yake alama na dalili kwa wale walio na akili, wale walio na fahamu. Na mwanadamu aliye na fahamu ni mwanadamu aliye na imani, ndiye anayeelewa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinamwambia nini. Muislamu aliyetamka shahada, anayeamini yawm al-akhirah, anayemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, anafahamu na anaelewa kwamba kunapoingia usiku na mchana Na mwezi unaingia mwingine unatoka, mwaka unaingia na mwingine unamalizika. Kama mwaka huu unamalizika, tunaingia kurasa nyingine ya mwaka 1443 Hijria, baada ya masiku machache. Haya mabadiliko yanamwambia nini Muislamu? Yanamfundisha nini Muislamu yule aliye na akili? Inna fi dhalika la ayatin liulil albab, wa ulul albab hum ulul uqul ulul afham alladhina ya'tabiruna bil ayat wa yatta'idhuna bima khalaqa Allah subhanahu wa bima awda'ahu fi hadha al-kawn min al-mu'jizat. Wale ambao wanatizama alama za Allah jalla jalalu, kisha wanatukua mawaidha, wanapata mafundisho katika alama hizo, hawaamini wala hawadhani kwamba mambo haya ni mambo ya nature. Siku inaingia, siku inatoka, mwezi unaingia, mwezi unatoka, mwaka unaingia, mwingine unatoka. Yeye anahesabu kalenda, anaona ni mambo ya kawaida, kama vile bahaim, wanyama wanavyoishi, kama vile wasiokuwa Waislamu wanavyoishi. Kalla, Muislamu anaishi kwa lengo. Muislamu anaishi kulingana na ratiba na muongozo alioupanga Allah subhanahu wa ta'ala, na akamtuma mjumbe wake sallallahu alaihi wasallama kuja kufundisha mwongozo huo. Na ndiyo maana ayuha almuslimun, kwa munasaba wa siku kama ya leo, kuna umuhimu mkubwa Muislamu kusimama kisimamo cha mazingatio, kisimamo cha kuelewa kwamba mwaka wa Kiislamu unapomalizika maana yake ni nini kwa Muislamu, maana yake ni nini kwa mu'min ambaye amemwamini Allah jalla jalalu na anaamini yaum alhisab. Kwa hivyo kuna visimamo, kuna wakafat ambavyo vinahusiana na maneno haya. Alwaqfatu alula ayuha almuslimun, kisimamo cha kwanza cha mnasaba huu ni kwamba almuslim yanzuru ila inqidai al'awam wa insiram as-sanawat bi anna dhalika yudhakkiruhu bihaqiqa, wa hadhihi alhaqiqa hiya anna ad-dunya faniya wa annaha ila zawal. Kisimamo cha kwanza cha kwamba miaka inakwenda, mwaka unaingia na mwingine unatoka, unamfundisha Muislamu uhakika mmoja usiokuwa na shaka ndani yake. Uhakika wenyewe ni kwamba dunia hii inakwenda kumalizika. Hii dunia sio daru qarar, si nyumba ya kukaa milele, si nyumba ya Muislamu kuona kwamba ndipo ashafika, hapa ndiyo makazi yake. Kalla. Alama na dalili ni kwamba kuna mwezi unaingia mwingine unatoka, kuna mwaka unaingia mwingine unatoka. Hizo ni marahil. Mwezi unapoandama unakuwa mwembamba, halafu unaongezeka unaongezeka kuanzia hilal, unakuja unageuka unakuwa badru, kisha unakuja unageuka unarudi unapotea unarudi katika hilali tena mara nyingine. Yote haya ni ayat liuli albab. Tunafundishwa mimi na wewe ayuha almuslim alkarim ya kwamba dunia hii si pahali pa kukaa milele, hapa ni pahala pa kupita njia. Hizi ni marahili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia mwanadamu, kwamba kwanza wewe ulikuwa adam, si lolote wala si chochote, ulikuwa nutfa, baada ya hapo ukawa katika rahimi ummik, baada ya hapo ukatoka hapa duniani. Na hii dunia nayo kadhalika, kama ulivyokaa katika tumbo la mamako kwa muda maalum, kadhalika dunia hii umekuja kwa muda maalum, kisha unaondoka unakwenda katika marhala nyingine ambayo ni marhala ya barzakh, napo hapo utakaa kwa muda maalum, halafu ndio uingie katika daru ambayo itakuwa ni ya milele, kama ni nyumba ambayo ni ya neema. Allah subhanahu wa ta'ala nas'aluhu alkarim bimannihi wa fadlihi wa rahmatihi an yaj'alana jami'an min ahli aljinan, na wengine watakao kwenda katika kukaa katika nyumba ya milele ya motoni, wal iyadhu billah. Kwa hivyo kisimamo cha kwanza ayuha almuslimun ni kwamba dunia hii hapa ni mapito, na ndio maana tumejaliwa hizi marahili, mwaka baada ya mwingine, mwezi baada ya mwingine, ili Muislamu awe na wakfa, Apate ibra ya kuelewa haya ndiyo maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin li ulil albab. Mshairi naye anatuambia inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wema ambao walio na akili, waja walio na fahamu, ambao walitizama hii dunia wakaiona kwamba sio daru qarar, ni daru mamar. Wama alhayatu dunya illa mata'u alghurur wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu min as-sama' fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wapigie mfano wa dunia ya Rasulullah, waambie hawa waja waijue dunia iko namna gani. Hii dunia mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia kamain, ni kama maji ya mvua, anzalnahu minas samaa, ambayo tumeyateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ard, maji hayo yakachanganyika na mimea yaliyoko ardhini, mimea yakazaa yakaota kutoka kwenye ardhi yakanawiri, watu wakala, watu wakapata neema, wakapata riziki. Baadaye mimea imekauka ikaenda zake. Ndio dunia iliko namna hiyo, ni maji yameteremka, ardhi ikaota mimea, ardhi ikanawiri, mara ghafla binvu hakuna tena kitu, mambo yamemalizika. Ndio mwisho wa dunia. Ndipo hapo tunaambiwa wale waja wema walitizama hii dunia wakaona kwamba dunia hii ni ya kumdanganya mwanadamu, ni ya kumghuri mwanadamu, wa malhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kwa hivyo waja hawa wema ile dunia wakaipa mgongo, wakaipa kisogo, hawakuiweka mbele ya macho yao, wala hawakuitia ndani ya moyo wao, wala hawakuitia ndani ya roho, wakaibeba ile dunia jinsi walivyoibeba baadhi ya wanadamu leo. Amka nayo, alala nayo, ndio inaomletea huzuni, ndio inaomletea furaha, ndio inaomfanya tabasamu, ndio inayomfanya akasirike hii dunia. Wale waja wema walipoigundua dunia hii ni hali gani, jaaluha lujja, walifanya dunia hii ni kama daraja tu la kupitia. Ni kama vile mtu amepanda marekebu, anatembea juu ile marekebu katika juu ya maji, kwa sababu kuna pahali anakwenda, yuko katika msafara. Ndio dunia, ndio hiyo marekebu amepanda, ni pale pa kupita. Alwaqfatu thania ayuha almuslimun, kisimamo cha pili kwa mnasaba huu ni kwamba almuslimu yanzuru ila inqidai al'awam wa ila mururi sanawat biannaha tudhakkiruhu biqurbihi ila alajal, kwamba kila miaka inaposongea na kila muda unapokwenda, ayuha almuslimun almubarakun, maana yake ni kwamba kila mmoja wetu, huu mwaka sasa hivi unamalizika, tunaingia mwaka wa 43 Hijria. Kwa hivyo katika umri wako ewe mwanadamu, kuna mwaka mmoja ambao tayari ushaanguka. Kwa hivyo katika idadi ya miaka uliyojaliwa wewe kuishi, ondoa mwaka mmoja, tayari huo umekwisha. Maana ya maneno haya ni kwamba kule unakoelekea napo ni kaburini, unazidi kuwa ni karibu, na kule ulikotoka nako ni duniani kunazidi kuwa mbali. Faya yabtahidu almar'u min ad-dunya qadra ma yadnu min alqabri, kiasi na kadiri ambavyo unakuwa mbali na dunia ndiyo kiasi na kadiri ambayo tunaisongelea kaburi. Kwa hivyo kila hii miaka tunavyoidondoa, kila mmoja wetu anapiga hatua na kwenda mbele, anaelekea katika kaburi lake, naye mwingine anaelekea katika kaburi lake. Allahu a'lam nani ambaye atakuwa hai katika haya masiku yaliyobakia ya mwaka 42, nani ambaye atakuwa hai katika mwaka wa 43 unaokuja na ataumaliza, na mwingine ataendelea mbele, na mwingine ataendelea mbele. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wale waovu watakapokuwa motoni wanaadhibiwa, Wahum yastarikhuna fiha, katika suratu Fatir, wakiwa mle motoni ndani wanapata adhabu kali inawaumiza, wanapiga makelele mle motoni, watakuwa wakipiga kelele, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola wetu tunakuomba ututoe hapa motoni utupeleke duniani mara nyingine ya pili, turudi tufanye amali njema, tupe second chance ya Rabb. Wanapiga makelele. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza swali. Kwa tafsiri zingine malaika ndio watakaowaambia kwa amri ya Allah azza wa jalla, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir, hivi nyinyi hamkupewa umri wa kutosha wa kuishi hapa duniani? Umri wa kutosha ambao unamtosheleza mtu kwa umri huo kuwa na mazingatio, kuwa na ibra, kuwa na fahamu kwamba mimi nimeletwa duniani hapa, lengo langu nini? Nimekuja kufanya lahu wa laib kama wanavyofanya wale wasiokuwa na imani. Nimekuja kucheza tu, nimekuja kufanya mambo ya mzaha, nimekuja kufanya mambo ya upuzi, niende zangu nikamkabili Allah jalla jalalu. Hilo ni swali ambalo wataulizwa, hawana jawabu. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, tumewapeni umri wa kutosha mkaishi umri ambao unamtosheleza aliye na fahamu na akili kupata akili na fahamu. Kwa hivyo mlifanyaje? Na kwa kuwa swala hili ni swala la taubikh, si swala la kutaka kujua jawabu, takuwa hawana jawabu ya kujibu, kwa sababu ni swala ambalo jawabu yake wanaambiwa fungeni mdomo. Kisimamo cha tatu, ayuha almuslimun, kwa mnasaba wa Ijumaa hii ya mwisho wa mwaka huu wa 42 Hijria, ni kisimamo cha kumwambia Muislamu ya kwamba mwaka huu tumeumaliza, tunaingia katika mwaka mwingine ambao kurasa yake tunafungua katika hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja ana kurasa zake, kila mmoja ana sijili yake, hakuna anayejua katika sijili ya mwenzake pameandikwa nini. Hayo yatakwenda kudhihiri yaum alqiyama, pale ambapo huyu atapewa kitabu chake biyamini, mwingine atapewa kitabu chake bishimali, mkono wa kushoto, mwingine atapewa kitabu chake waraa dhahri, nyuma ya mgongo wake, waliyadhu billah. Kisimamo kilichoko hapa ni Muislamu asimame waqfatu muhasaba, an yuhasiba nafsah madha qaddam lighad. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fi surati al-Hashr aya 18, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na kila nafsi iangalie kile ambacho kimekitanguliza siku ya mbele ambayo ni siku ya kiyama, tumetanguliza nini? Kwa hivyo kila kunapopita miezi kama hii, kunapomalizika kila mwaka kama hivi, Muislamu anafaa na anatakiwa, ni wajibu ukae ujifanyie muhasaba wewe mwenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, jifanyeni hisabu kabla hamjafanyiwa hisabu, na mukae mupime amali zenu, muangalie uzani wake kabla hazijapimwa amali za uzani na amali zenu yaum alqiyama. Leo wafanye biashara, mwisho wa kila mwaka unapomalizika, hakuna mfanyi biashara duniani ambaye anapeleka biashara yake bila ya kufanya hesabu mwisho wa mwaka, hamna. Na anayefanya biashara yake kwa namna hiyo, basi huyo ni mfanyi biashara ambaye hajielewi, hajielewi biashara yake inakwenda namna gani. Lakini biashara ambayo msimamizi wake anaelewa anafanya nini katika kampuni na katika mashirika mbalimbali, unakuta kwamba kuna watu ambao wameandikwa kazi hasa maalum, ambao mwisho wa mwaka wanakuja wanafanya hesabu, wala sio hesabu peke yake, wanafanya mpaka audit. Wanaangalia audit ya kitu gani? Audit ya pesa, ya mali ambazo mwanadamu huyo ataziwacha hapa duniani ende zake.
Suala ambalo sisi tunafaa tujiulize leo, ewe mfanye biashara, unafanya biashara, ewe Muislamu unafanya biashara kila siku na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwenye hadithi, kila mmoja wetu bai'un nafsa, kila mmoja anafanya biashara, anakwenda sokoni anafanya biashara na Allah jalla jalalu kila siku. Sasa ikiwa tunafanya biashara na Allah jalla jalalu, yeye basi ndio aula zaidi tukae sisi tujifanyie hesabu, tuangalie, tujifanyie audit. Leo tunafanya audit ya pesa na audit ya mali, kuangalia umepata hasara ama umepata faida. Lakini tuangalie audit ya amali zetu, tunaelekea wapi? Mwaka huu wa 42 ambao unakwenda kumalizika, madha qaddamna lighadin, kesho yaum alqiyama tumetanguliza nini? Madha faratna fi hadha al'am, ni taksiri ngapi tuliofanya katika mwaka huu? Taksiri ngapi? Makosa mangapi? Madhambi mangapi? Na hayo madhambi yote uliyofanya, je, ushamtangulizia Allah jalla jalalu tauba? Ama yanarundikana dhambi juu ya dhambi, dhambi juu ya dhambi? Kaifa talqa rabbak yawm alqiyama? Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tunafurahi kila siku kwa siku ambazo tunazimaliza. Kunaingia siku, kunamalizika siku, inaingia siku nyingine, tunafurahi. Wa kullu yawmin madha yudni min al-ajali, na kila siku moja inapomalizika inatukaribisha kaburini. Kwa hivyo ayuha almuslim, elekea katika amal, kuwa katika ijtihad kabla almaut, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza nayo na kutuhesabia nayo يوم القيامة. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فيا ايها المسلمون، baada ya kusoma na kufahamu visimamo hivi vitatu ambavyo tumevitaja kwa mnasaba wa siku kama hii ya leo, tunaendelea kukumbushana sehemu ya pili ya khutba hii. Tunazungumzia kwa ufupi kabisa tambihat, baadhi ya tambihi ambazo tunazitaja kadhalika kwa mnasaba wa kumalizika mwaka huu wa Hijria wa Kiislamu. Tambihi ya kwanza, ayuha almuslimun, ni kwamba wako baadhi ya Waislamu ambao pengine kwa kusikia au pengine kwa kuletewa habari, hasa kupitia kwa vifaa vya simu vilivyoenea leo na message mbalimbali, kuna uwezekano kwamba unaweza kupata habari kwamba mwaka huu wa Hijria unakwenda kumalizika. Kwa hivyo vitabu vya hisabu vinafungwa vya mwaka huu, mwaka wa 42 Hijria, vitabu vyake na sijili zake vinafungwa ili kufunguliwe kurasa zingine za mwaka mpya wa 43. Na baada ya hapo, katika message hiyo au ujumbe huo, unaweza kadhalika yule aliyekutumia akakwambia basi tusameheane, tupeane msamaha ili tuingie katika mwaka mpya kwa kurasa ambazo zitakuwa ni safi. Maneno haya ayuha alikhwa nayataja katika sehemu ya tambii, kwa sababu yakiwekwa maneno haya katika mizani za kielimu hayako sawa. Hayako sawa kwa sababu mwaka wa Hijiria unapomalizika hakuna uhusiano wowote wa vitabu kufungwa na kufunguliwa vya amali. Kitabu cha amali cha mwanadamu kiko wazi hadi siku roho yake inapotoka, ndiyo siku ambayo kurasa inafungwa, imemalizika, mambo yake yamekwisha, anaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kwamba mwaka umemalizika ndio kitabu kimefungwa, alafu kinachukuliwa kitabu chengine kifunguliwe, haya maneno kielimu hayana msingi. Ndio maana tunatabaishana ayuha alikhwa, ili kwa sababu kunapotokea ule ujumbe unapopitishwa hapa na pale, na wewe unapopata, na wewe kadhalika ukafanya forward ukampelekea Muislamu mwingine, tuwe na tahadhari ya maneno haya, turekebishane ya kwamba mwaka unapomalizika amali zinaendelea. Tunapozungumzia kwamba tufanye muhasaba, ni tuangalie muhasaba bi'tibari intihai hadhihi sana, sio kwa sababu kwamba huu mwaka kitabu chake kimekwisha, kurasa zake zinafungwa, kwa hivyo kunafunguliwa kurasa zingine. Kala. Tanabaisho la pili ayuha almuslimun ni kwamba kadhalika miongoni mwa itikadi ambazo zipo kwa sababu zinapatikana katika baadhi ya vitabu ni kwamba wako watu ambao wanaamini kwamba mwaka unapomalizika na kunaingia mwaka mwingine wa hijiria wa Kiislamu, kuna ibada maalum ambayo Muislamu anatakiwa aifanye. Wengine wanaitakidi kwamba ni saum, wengine wanaitakidi kwamba kuna swala, wengine wanaitakidi kuna nadhiri na kadhalika na kadhalika. Na ufahamu huu umesimama au umejengewa juu ya baadhi ya maandiko ambayo sio sahihi. Zipo baadhi ya hadithi zinazosema kwamba Muislamu anayefunga siku ya mwisho ya mwaka wa Hijria pamoja na siku ya kwanza ya mwaka Hijria anasamehewa madhambi yake ya miaka 50. Na bila shaka kwa ijmaa ya wanazuoni wote wa hadithi, hadithi hii ni ya kutungwa ya urongo, inaitwa maudhu na mengine kama haya. Kwa hivyo kadhalika tunatabahishana, tunapelekeana tambii ya kwamba lao Muislamu utapata ujumbe kama huu, uwe na mafunzo na elimu kwamba maneno haya kadhalika hayana msingi. Tambihi ya mwisho kumalizia khutba hii ayuha almuslimun ni kwamba kadhalika miongoni mwa mambo ambayo yamezoeleka au yameanza kuzoeleka na baadhi ya Waislamu na kuitakidiwa na baadhi ya Waislamu kadhalika ni kwamba kunapoingia mwaka mpya wa Hijria ya Kiislamu huwa kunatakiwa Waislamu angaa washerehekee au wafurahikie kuingia kwa mwaka huo kwa namna fulani. Na maneno haya nayaleta katika njia ya tambii ili tuwe na fahamu, tuwe na elimu ya kwamba maneno haya ayuha almuslimun si sahihi, kwamba Muislamu aitakidi kwamba mwaka mpya wa Hijria unapoingia mna sherehe fulani hapo. Sababu ya kwanza kwamba si sahihi ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaipokea sahaba Anas bin Malik fima rawahu Abu Daud biisnadin sahih, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia mji wa Madina. Alipoingia mji mtukufu wa Madina, aliyokuta sahaba wanafurahikia, wanasherehekea siku mbili. Akawauliza, ma hadhani alyawman alladhani tafrahuna fihima, ni masiku gani haya mawili ambayo enyi Waislamu mnasherekea na mnaona raha? Wanasema sisi kunna nafrahu au kunna nal'abu fihima fil jahiliya, katika zama za jahiliya tulikuwa sisi tukisherekea siku hizi mbili. Wanazuoni wa hadithi wakaelezea kwa riwaya na maneno mbalimbali ni siku gani za Nairuz na siku kadhaa na siku za Mahrajan na nyinginezo katika siku za jahiliya kwa kauli mbalimbali. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarekebisha masahaba, akatoa funzo ambalo funzo hilo linabakia ila qiyami saa. Tunalisoma leo, lilisomwa jana na litaendelea kusomwa na Waislamu wote, kila mmoja aliyetamka wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia qad abdalakum Allah bihima, Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilisheni siku hizo mbili ambazo ni za jahilia, amewaleteni siku zingine mbili katika Uislamu ambazo ni bora zaidi, yaumu Eid al-Fitr wa yaumu Eid al-Adha. Hizi siku mbili ndio siku za furaha, hamna siku zingine za furaha za Uislamu ambazo kila mwaka wao watakuwa wakisherekea katika Uislamu. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kadhalika, hatari nyingine iliyoko ni kwamba pindi Muislamu anapoitakidi ya kwamba kuna siku ya kusherekea pindi mwaka mpya wa Hijria unapoingia, Ndani yake kutapatikaniwa muhaka au mudaha linnasara lima yafalunahu ala ra'si kulli sanatin miladia. Tutakuwa nasi sisi Waislamu tunaelekea barabara ile ile ya kuwaiga manasara wale ambao wamedai kwamba Nabii Isa alayhi salam kazaliwa hii siku fulani na kadhalika, wakajenga kalenda yao kwa mujibu wa itikadi hiyo na imani hiyo, wakazusha kalenda ambayo wanaamini siku ya kwanza ni siku ya New Year ya kalenda ya miladi. Sasa Muislamu atakuwa naye amekwenda sambamba na ufahamu huo kwamba kama ambavyo manasara wasiokuwa Waislamu wanasherekea siku ya New Year, nasi Waislamu sisi mna ubaya gani tusherekee New Year yetu ya Kiislamu? Dini hii ayuha almuslimun, kwa kuwa si ya mtu yoyote, bali ni sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Dini hii haipelekwi na maneno ya kuna ubaya gani, bali anapelekwa na qala Allah jalla jalaluhu wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.